Fundisha tu kumwandaa mwalimu wa madrasa kuwa na stadi za uendelezaji wa Qur'ani na mapokeo ya Qur'ani peke yake haitoshi kwa mazingira ya sasa. Ni vizuri sasa wakati umefika kwa JUKUSITA kwa kushirikiana pia na jumuiya za nje, tengenezeni utaratibu, tutawasaidia sisi kwa ujuzi, kwa maarifa na michango, namna gani ianze kutengenezwa mifumo mipya ya ujengaji uwezo wa walimu wa madrasa tulionao na wanaokuja, ili waweze kuendana na mahitaji ya mazingira ya sasa. Eneo lingine, twende tuwafanye walimu wa madrasa kazi yao isiwe madrasa tu masaa 12. Tuwajengee stadi za kiuchumi. Mwalimu anasubiri watoto labda waje saa 10, kutwa nzima anafanya shughuli gani? Twende walimu wetu wawe na ujuzi mwingine, ili anapokuwa hana ratiba ya kufundisha madrasa, itatusaidia pia kuendesha madrasa zikawa endelevu, isiwe full time job, kwa sababu wengi anategemea hapo aweze kujikimu. Haitakaa itokee, ndugu zangu Waislamu. Tumechelewa sana kwa kuwafanya walimu wa madrasa wategemee madrasa kama ajira ya kulipwa full time. Utawezaje kwenda kupeleka walimu wa madrasa kijijini? Utawezaje kupeleka walimu wa madrasa Ikomaliro kule Mara? Utawezaje kupeleka walimu wa madrasa kule Rukelewe? Hautaweza kumudu, utakutoka wapi? Lakini tukifanya kwamba sasa hivi walimu wa madrasa wawe na ujuzi mwingine wa kimaarifa, utamfanya aweze kutengeneza namna nzuri ya kujikimu.
Kuna shule ambazo unakuta za English medium zinalipiza karo kubwa sana, mpaka wazazi sasa hata kile kitoto cha miaka 3 hata miaka 2 kina shida huko kwenye vituo mbalimbali vya kulelea watoto, lakini gharama yake ni kubwa. Sasa waangalie wazazi hawa, unapowaambia kwamba kuna madrasa, wanathamini vipi hiyo madrasa na namna ya kuweza kulipa karo mtoto katika kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malezi. Sasa kwa sababu hiyo wameacha kulipa karo, kulipia madrasa, kulipia elimu ya Qur'ani. Mwalimu wa ustadhi wakamtelekeza pale. Sasa nini kinachoendelea? Mnavisikia vinavyoendelea, lakini nataka kuambia Waislamu, mkiona madrasa zimekwisha, walimu maustadhi wakakata tamaa wasije katika madrasa kuwafundisha watoto wetu hawa dini, mtakuwa mmeiua dini na mtaulizwa siku ya Kiyama.
Kazi kubwa sana katika jamii ya Tanzania. Tumeanza kuandika historia yake, kuna kitabu tunaandika cha historia yake. Ndio mtu ambaye ameibua madudu kwenye ukatili, ndio mtu ambaye katushtua juu ya madhara yanayowakabili watoto wetu wa kiume, juu ya ulawiti. Huyu tukamwambia bwana, leo hivi nashukuru kwa kubali na amekuja, na uendelee hivyo hivyo. Mwanzo akifika kwenye vikao ilikuwa tunampiga laana, wachungaji wanamlani, si mashehe tunamlani, mpaka ilikuwa anatupiga live, kuna mashehe. Jambo jingine muhimu pia ni kuiombea sana nchi, na unapoiombea nchi lazima tumuombee aliyopewa dhamana ya kuisimamia nchi, na kwa sasa sio mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa nini tunamuombea sana? Kuna mtu anasema mbona tunamuombea sana? Hatumuombei kwa sababu ni Muislamu. Hiyo kitu futa kichwani kwako. Tunamuombea kwa kuwa ni rais wa nchi.